You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. 'Cause I didn't wanna write a song. 'Cause I didn't want anyone thinking I still care. I don't, but you still hear my phone up. And baby, I've been moving on. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, but she likes everyone. And I never lied to me that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't know what was going on, and now I know I'm better sleeping.
Kata, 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 kata,
Oyo!
kata, kata.
Manze.
Like a boss, alafu angalia venye amekaa sasa, amemaliza
Bro,
Yani hang'ang'ani sana alafu sauti inatoka tu.
kazi. Drops mic, drops.
Kule pwani anasema haubani pua, unaitoa tu jinsi inavyokuja.
Ah ah, inatoka tu hivyo.
Hivyo hivyo.
Wa, habani pua yani.
Haubani pua.
What?
Ai, ai.
Bro.
Rey Gee, Rey Gee, sasa hivi maisha yako vizuri.
Sasa maisha yanaenda tu ile level nilikuwa, sasa hii amenipandisha level nyingine man.
Umekula pesa za corona, sio?
Corona masia sasa wanakula pesa zetu.
Ah, wewe pia umekula pesa ya corona.
Mimi sijakula pesa ya mtu.
Nilikuona kwa video fulani ya corona.
Oh, by the way.
Wewe pia kuna pesa unakula kidogo mshikaji.
Umekula pesa ya corona pia.
Lakini unamulika watu sana.
Lakini si ngoja kidogo.
Manze jamaa anajisoro
Hauna
Vili.
manze.
filters.
Lazima amekula pesa za corona. Wewe video hukumwona kwa ile video ya corona.
Nilimwona hata nikashangaa hiyo pesa ikutufikia.
Bro, umekula pesa za corona.
Sasa kama yeye ni msanii mbigi na ikukufikia, what do you expect?
Ngoja kidogo. Wewe kuja hapa kwa microphone. Ulizikula eh?
Sitasema zikukula kwa kitu. Huwezi fanya hiyo kazi yote tunafanya free manze.
Okay.
Lazima unachuma zako za maji.
Hapo sawa.
Wewe pia uko kwenye list pia wewe.
Mimi niko kwenye list manze.
Asante.
Juu nacheki umenenepa mzee. Jinsi video yako ilivyo
Acha nikwambie
Wamejaa.
trend hadi sasa.
kitu. Ukiwa huko manze, kiroma ulikuwa unakula once a day. Sasa hii kiroma zinakaa manze, unaanza kula 4 times a day. Sasa mimi nikaanza kula kiroma.
Kula bro.
Unaichafua fadhe.
Asante.
Before video yako itrend ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa napaka gari na kupika chapo.
Wale jamaa kwa tao wenye wanasumbua sana kupakisha gari.
Yeah.
Ilikuwa wewe?
Ilikuwa mbogia mimi manze.
Wewe ulikuwa base gani wewe?
Ngoja acha kwambie kitu.
Mimi nilikuwa Naivas.
Ashaipiga msanii hapo, hebu waambie ulipiga nani?
Ushabiki mzee.
Manze hiyo cheza chini manze.
Hatuchezi chini. Ulikuwa mita gani? Ulikuwa unapaki magari, upakisha magari mita gani?
Rebecca, Naivas ama pale Chicken Inn.
Chebeka kuna boy wangu pale.
Kuna boy dance hapo. Sasa si unajua mimi siwezi dance manze. Mimi nilikuwa kwa miguu mbili za left.
Okay. Na kwa hivyo hiyo time life was hard, hata kukula nini ilikuwa.
Ilikuwa ngumu manze.
Kuna msanii mgani alikuletea shida ukamzabanga?
Si unajua tu huyu msanii kisirani manze.
Ai ai ai, achia tu hapo.
Nani?
Nani?
Unajua tu.
Ni Timi.
Taja.
No, nani?
Timi.
Timu yako fiti manze.
Jose, Willy Paul.
Si ushamjua.
Nilijua.
Alafu the funny bit Poze upita hapo sana every Sunday, sio?
Sunday na Wednesday.
Anapendaga sana hiyo mitaa.
Sunday upita. Ulipiga Poze?
Huyu jamaa alikuwa na ile tabia ya design. Akipark gari, anaambia mchekie gari anakuja kuwaje.
Waje.
Akiingia na mademu kwa gari manze, anaweka accelerator mwisho.
Kilia na chao.
Sasa
Endelea, wacha afunguke Rey Gee.
Chome hapana.
Mwache ni vili, wacha jamaa, wacha mshikaji afunguke.
Kwanza ni mtu wangu, kwanza ni mtu wangu, hapana. Hapana.
Okay, wacha nizime microphone ya Nviiri.
Kwanza ni mtu
Usiogope Nviiri kabisa.
Wewe endelea.
Nishazima microphone. So
ni story ndefu manze.
Ilikuwaje hiyo siku?
ilikuwa Sunday.
Tutakalisha kando mniombe.
Ilikuwa Sunday ama ilikuwa siku gani? Juu Poze upita hapo Sunday sana.
Ilikuwa weno. By the way, ilikuwa kitambo cause Tribeca iko imefungwa.
So Poze akakuja akapark gari, akakwambia atakuachia ka kitu.
Si mimi nakwanga mbogi ya wasee wengi.
Na unajua mambo, nani maboys wangu sana pale.
Unacheki? Sasa mimi si hata kama mimi nilimpark, but hawezi chezea boy wangu. Hatuna tukuachilie hivyo. Juba alituambia Juba anakuwa na hiyo tabia. Akipark gari anaomoka, anacheki. Akipark gari anaomoka mbio mbio. Sasa tukamuulizanga manze rada. Sisi tunajua hata ni za macho manze.
Poze akasemaje?
Ashaanza kutungolea. Sasa sisi ni akina nani? Tukasema siku moja utaja juu juu.
Yeye George.
Utakuja hujui.
Sasa maboy alifanya kenye walifanya.
Maskini.
Kichapo.
But mnajuana.
Hakumchapa. Tulimpeleka tu kasara tu kidogo tu manze.
Nini mlifanya? Mlitoboa tairi ya gari.
Juzi nilikuwa na Poze gari yake kidogo hapo taya nyuma wamegonga.
Mlifanya nini?
Ilikuwa
Sasa kuna kitu iliendelea tu. It was a bit long story.
sawa. Lakini sio makosa yake, MCSK hawajamlipa sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata mngemuelewa.
Tulimuelewa manze.
Okay, sawa.
Is our guy man. Kwa si ati hatuna maneno na yeye man.
Hivi waga unarudigi
Lakini mnaongea.
Hatujaiongea but Sasa nitakwambia simjui in short.
Mnaongea na Poze? Hamjui.
Namjua kiusanii, jamaa anajua kudeliver manzi, lakini
Mjui pozee kabisa. Yeah.
Lakini delivering pesa ya parking.
hizi
Blanda.
Paki, pesa parking hana. Wako unarudi hiyo mitaa ambayo ulikuwa labda before.
naendanga huko, lakini sasa jua kila mtu alikuwa na group yake. So si group yetu ilikuwa way tofauti na hizi zingine. Zingine za ukora, kuharass wasee. No yetu ilikuwa hadi kwa mpaka jukumu ya kuchunga Uhuru Park. So
Rey Gee, man, but mimi nafurahi anacheki the man you are right now is amazing.
Amazing.
Yeah, that is true.
Exactly that.
And very man.
Yes, sir.
You guys hata usisweat Nviiri, wewe ni mwenyeji, ushazoea kuja hapa bro.
Mmefanya nikasweat hapa ndani.
Wewe ni mwenyeji.
Ndio.
You guys, how's it going man? Mambo vipi? Maisha vipi bro?
Kama kawaida as a human being lazima tu adapt na tumefanya hivyo hivyo.
Okay.
Napenda venye sasa concerts zinafanywa online na wasanii. Napenda bado watu hawajasimama kutoa kazi.
Okay.
Kuna time tu naangalia online Khaligraph, of course, kuna Nadia, kuna nani, watu wametoa tu muziki. Hakuna ile sa excuse as much as tunateta side na MCSK, lakini nobody can stop rumba.
But Soul Generation, you guys mmekuwa mnasukuma mziki tu. Wewe na kuona bado hata hiyo time ya corona bado you guys mnatoa mziki.
Tunapambana tu nayo. So tumekuwa tukiandika. Hii time ya corona imekuwa really good for us because we had the opportunity kujiisolate, tukaandika. Kuna album tu mzima imetoka kwa hiyo system. Hadi Bensoul mwenyewe akatopia quarantines.
Yeah.
Kuna ma collaborations tumepiga mingi zenye hata singedhani naweza piga.
Wow.
Yeah, so they are yet to come.
Alafu siku hizi wewe sio tu musician, wewe ni TV star. Bro, wewe ni star kwa TV.
Kwisha. Reality show hapo. Hey.
Anauza sura
Hey.
You know,
sana huyu.
Hey.
I saw your na billboard yako iko hapo ukitoka Uhuru Highway sana unataka kuingia Mombasa Road.
Ndio hiyo sasa.
Nviiri pale mzee.
Mama, we made it. Tuko kwa billboard. Who would have thought, manze? What?
Through music bro.
Yeah. Na tumefikia level and we appreciate. Tunafanya reality show yetu inaitwa Docu Reality.
Okay.
Because it's more of a documentary mali tulianzia.
Yes.
Then the reality bit ni vitu tunafanya sai sai. No filters, no nothing.
Wewe during your episode niliona ingine kwa YouTube mpaka nani BN anasema mlikuwa pamoja but they never knew wewe unaweza imba.
Yeah, hakuwa hajajua. It took a while, but pia the last thing I wanted ni handout. Sikutaka kuja ati hebu nisaidie hapa. Mimi by the way kwa msanii, by the way kwa mbaya. Unajua kuna wasanii wanaingia tu kwa DM wanasema mimi kwa then kukuandikia wimbo wewe Nviiri utashtuka.
Okay.
Leo ukimwambia tumesample yenyewe unashtuka.
Hamna.
No, utashtuka huko.
Something done.
So ni kitu haiko.
Ni kitu haiwezi.
So hiyo time nilikuwa nangoja tu an approach as a musician.
Okay.
Initially nilikuwa tu mtu technical, niko na cameras, niko na set up equipment and all that.
Okay.
So later on sikuwa naanza kuandika, I somehow contribute. Nikapata sile courage, wakiimba naweza contribute, naambia unaweza jaribu ile na ile line. Then siku fulani pia nikishika tu gitaa kanipata tu nikiimba.
Gitaa ulikuwa umejifunza kucheza wapi? Au ulikuwa umejifunza hapa?
Ni online tu kwanza, ile tu, yeah.
Wow. Ulijifunza kucheza gitaa online?
Necessity is the mother of all inventions.
You're not serious.
Ilifika tu point.
Umejifunza kucheza gitaa online?
Yeah. Hata kwa hiyo docu reality kuna part mama alikuwa anasema the first time alinunua laptop hakuna mtu alikuwa anaguzia laptop. Juu nilipata tu internet how to play the guitar. Basics.
So what I'm learning from you ni kwamba if something is really in you, itatoka.
Mimi huyo. Yeah.
Hata kama challenges zipo, hauna uwezo, itatoka tu.
Yeah. Yeah, na ukiona hiyo passion ndio inakupitisha through hard times. You of course utafika places you can't move at all.
Okay.
You feel like the universe is against you, hakuna kitu unaweza fanya. But then your passion yako itakutoa kwa hiyo storm yote without even you knowing. You mean I've been here for quite a long time ever since. Na hakuna ile time nisema hii usanii ni kama yezi. Later sasa hivi vile najulikana ndio niko na wasanii tulianza nao wananiambia by then nikaa nataka kurudi muziki.
Wow.
You can imagine na hiyo time yote wame lose, you can't actually recover that. Hata ukirudi sasa hivi muziki hatutakuwa the same level.
Wow.
Yeah.
You guys, unajua wasanii wanapenda kuwa optimistic, yeah? Wakati wanaona kitu wanataka kuirukia. Wewe umechukua muda kabla kukutana na Rey Gee na kufanya kazi.
Yeah, that is true.
Mlingoja mpaka hype ikashuka chini ndio ukaamua kufanya kazi. Nataka kuzungumza vile mlikutana na vile mkaamua kufanya kazi.
Oh.
Lakini for the time being tutoe hiyo gitaa tuone online ili kufanya justice ama vipi.